Course, you will have noted then that if we have 66 cases, the other unfortunate milestone is that we have now hit, Kenya has now hit a figure of over 1,000 positive cases to 1,029 cases. Mombasa continues to be the challenge, with 30 of those cases being in Mombasa and 26 of those cases being in Nairobi. Kajiado, because of the issues that have been there with the truck drivers, again, we have recorded 3 persons in Kajiado. So the Mombasa, as I said, that's why we have had to do the extension, but also the areas that are concerned continuously now would be Likoni as well as Changamwe. So ladies and gentlemen, I want to thank you once again. Today is a busy day because of all the things that are happening in this presser, but I want you to bear with us because we need to get all these things done at the same time. We will extend further comments on these matters in tomorrow's presser. I thank you.
Hivi bwana Kipchoge, Eliud Kipchoge, umejipanga vipi kwa mashindano yako?
Nimejipanga kwa kila aina, kwa kila panga na mapanga, kwa sababu nakwambia hii njia watanipi leo watajua wajui. Nakwambia ile siku waliniekelea wakasema ati nilishindwa. Nakwambia pale nilikuwa nakimbia zaidi ya pale, waliweka makamera za 1940s.
Naona hata kama naona utashinda kwa sababu ya mashindano yako haya, hata umenitoa kijasho kembamba sana.
Wacha na bado nakwambia utaniacha hapa hapa. Wewe unanifanya mkerere tu, unataka kujua mengi. Utaniacha hapa hapa. Hizi ndio tizi mimi hufanya. Wewe ukijifanya unanifuata mimi, nakwambia he, watu
Wacha mimi nijitahidi kwa kazi yangu, naona tutaendeleza Kenya kwa naona ushindi tutachukua bwana Eliud Kipchoge kwa sababu.
na bado nakwambia hata sasa hivi napangia vile kesho na kesho kutwa nita.